Kutosha mapofupofu kinywani. Basi wale watu ambao walimpeleka pale wakaona kama situation imekuwa ni hatari sana, lazima wampeleke hospitali. Wakampeleka pale hospitalini, na baada tu ya masaa machache hivi madaktari wakathibitisha kwamba jamaa amefariki. So inawezekana pia mwili wake ulifika pale hospitalini tayari na ameshakata pumzi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Uhali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa na Tatana Official. Nyuma kamera ni mtu mmoja matata sana, niga mmoja makali sana. E bana, tupo hapa na Topaz Jihara, Mr. Kabrandi Kadogo. Tunataka tuweze kuzungumza kuhusiana na msiba ambao hupo hapa mbele zetu za kuhusiana na swala la msiba unaoendelea hapo Uvira. Msiba wenyewe ni wa kiongozi wetu ambaye ni Mr. Gave. Tunataka tuweze kupigia ambao wapo huko Uvira kuweza kujua maendeleo ya msiba, watazika saa ngapi na mwili je, umelala mochwari? Maana tuliona kabisa video ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanapeleka mwili mochwari, na hatujui sasa hivi labda watazika leo aidha watazika kesho. Basi tutapiga simu kuhusiana na kujua utaratibu wa familia wamepangaje kuhusiana na kuzika. E bana, labda kwa upande wako kwanza, una kipi cha kuweza kuzungumza? Maana ni ngwiji wa mziki ambaye ameweza kufariki.
Kwa hili hapa mimi naweza nikatoa pole kwa familia. Sina kingine ambacho naweza nikaongea, na pole kwa wanasanaa wote.
Ndio.
Yeah.
Na hapa kwetu sasa hivi kuna harakati ya wasanii wamesema kwamba wanataka waweze kukutana ili kuweza kwenda kumzika mwenzao. Wewe ushakutana nayo?
Sijapata hiyo taarifa. Ya ndo kuisikia kwako.
Ndio kuisikia kwangu. Labda kwa hawa ambao wapo huko Kongo, kwa upande wako wewe ushaongea na baadhi ya kutaka kujua labda wanaendeleaje kwa sasa hivi na msiba utazikwa lini?
Hamna kabisa, kwa sababu nishaona video ambazo walikuwa wanapeleka maiti mochwari. Yeah, lakini sijaona chochote kile kuhusiana na swala la mazishi.
Ndio.
Ama sijasikia taarifa kuwa alifariki na nini.
Kwa ina maana kwamba na sisi sote tusubirie, aidha tupige simu ili kuweza kujua kinachoendelea huko.
Yeah.
Bana mtazamaji wa Sadi TV bana, tunataka tuweze kuongozana aidha kuelekeza mitambo yetu huko DRC kuweza kujua kinachoendelea. Tutakujuza kinaga ubaga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hapa tunampigia simu kaka, habari yako?
Yes, alo mzee, vipi?
Safi, kwema kaka.
Eh bwana, basi Mungu anasaidia. Sijue nyinyi huko.
Sisi hatujambo kabisa, ila tuna masikitiko makubwa tu kuhusiana na huo msiba ambao unaendelea huko.
Basi niseme ni taarifa ambayo imetugusa sote kama watangazaji wa music, lakini pia wale watu wote ambao walikuwa wanafuatilia kazi za saizi marehemu mwanamuziki Mr. Gave. Hiyo taarifa imetugusa sote.
Labda kwa wale wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Kwa majina mi naitwa MC Alex Kambale, mi ni mtangazaji kutoka Kongo, hususan katika mji wa Goma.
Unatuambia nini kuhusiana na ratiba ya msiba?
Yani saizi kabisa kuhusu ratiba ya msiba hakuna chochote ambacho kimepangwa, hasa nikizungumzia hizo programu kutoka kwa familia yake binafsi ya msanii huyu ambaye ametuaga, lakini tunazidi kufuatilia. Endapo taarifa ama programu zote zikitoka, basi moja kwa moja tutakuwa tunazizungumzia, ikiwa ni kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuwajuza nyinyi kama wenzetu watangazaji.
Sawa, hapa tupo wawili watangazaji ambao tumekuunganisha kwenye simu yetu ili kuweza kujua chochote kile kinachoendelea. Labda unaweza ukasikia sauti nyingine ukasema mbona sio sauti ambayo tulikuwa tukizungumza nayo.
Okay.
Naona jana waliweza kupeleka mwili monchwari.
Okay.
Na wewe umesema kwamba wewe ni mtangazaji. Kwa jinsi mliweza kufuatilia, labda chanzo cha kifo ilikuwa ni nini?
Yani kwa taarifa kabisa ambazo tunazo na baada ya kufuatilia, tunaweza tukasema Mr. Gave ni mtu kwanza alikuwa ni maarufu sana, na licha ya kuwa maarufu sana alipokuwa anaumwa, kwa sababu mwanzo kwanza pale Mr. Gave alikuwa anaumwa, na baada ya kuumwa ikafikia wakati jamaa anaanza kurecover kwa sababu familia yake na watu wa karibu wanasema kwamba alikuwa na matatizo ya maini, sijui tunaweza tukaita tifoide, unaelewa?
Ndio.
Na tangu kwanza kutangaza kwa kifo chake, mitandao ya kijamii nayo ikaanza kugusia gusia. Kuna wajamaa wetu pia watangazaji ambao walijielekeza ile maeneo pale ambapo mwili wa Mr. Gave uliweka, wakapiga interview na jamaa ambaye alikuwa ni rafiki yake, naye pia akazungumzia hiyo tukio. Anasemekana kwamba jamaa alikuwa na matatizo ya afya, alikuwa anaumwa, lakini ikafika wakati jamaa akaanza kurecover. Sasa jana pale mida mida hivi za jioni jamaa akaumwa tena. Baada ya kuumwa, inasemekana kwamba wakachukua jamaa akapelekwa kwenye chumba cha maombi. Baada ya kupelekwa kwenye chumba cha maombi, basi afya yake ikawa sio salama sana, kwa hiyo akazidi kuumwa sana, na inasemekana kwamba akaanza kutosha mapofupofu kinywani. Basi wale watu ambao walimpeleka pale wakaona kama situation imekuwa ni hatari sana, lazima wampeleke hospitali. Wakampeleka pale hospitalini, na baada tu ya masaa machache hivi madaktari wakathibitisha kwamba jamaa amefariki. So inawezekana pia mwili wake ulifika pale hospitalini tayari na ameshakata pumzi.
Asante sana.
Ya za saizi pia
Fresh.
unaendeleaje?
Basi gada na bless licha ya hizo taarifa mbovu ambazo tumezipata.
Ya pia unaongea na mtangazaji mwingine.
Okay.
Nimekusikia na nimekufuatilia vizuri. Umesema ilikuwa ni jana majira ya jioni ndo alipatwa na ugonjwa kama na huu ambao ni ugonjwa ambao ulikuwa unamtokea mara kwa mara sieti.
Okay. Okay.
Baada hapo wakampeleka hospitalini, wakampeleka kwenye maombi, baada ya maombi wakampeleka hospitalini.
Nice.
Taarifa kama na wewe uliipatia ukiwa wapi?
Yani mimi niko saizi kwanza niko maeneo za Goma. Sasa kuna group WhatsApp fulani yetu inaitwa UP. Yani kwenye hiyo group inakusanya baadhi ya wasanii wote wa Kivu kwenye sekta mbalimbali, wanamuziki, waigizaji, tunakutana pale kudiscuss mambo ya music, lakini mambo yote ya utamaduni. Sasa kuna jamangu anaitwa Mwenye Biake, ni mchekeshaji maarufu sana pale Uvira, na yule jamaa alikuwa sana na ukaribu na Mr. Gave. Nakumbuka pia huyu jamaa hakujapita miezi alikuwa kwenye tour yake pale Tanzania na saizi yuko Uvira. Ndo kwenye group yetu ya WhatsApp jamaa akaweka viemoji fulani vya machozi machozi. Ndo nikamuuliza bro, kuna nini? Akaniambia Uvira tumepoteza msanii mkubwa. Alafu nikamwambia jina ni nani? Akaniambia Mr. Gave. Da! Basi nikashtuka sana kwa sababu unajua yule jamaa alikuwa ni mzima, naweza nikasema hivyo, yani kifo chake kimeanguka hivi tu kama ghafla, licha ya yale magonjwa tu kumkuta sana, kwa sababu pia ukiangalia posti zake, yani Jumamosi hapa mchana ilitakiwa aachie wimbo, na ye mwenyewe kwanza aliambia mafans wake kwenye post kwamba wasubirie mchana ya Jumamosi tu hapa wanaenda kupata wimbo. Kwa hiyo sote kama watangazaji tulikuwa tunasubiria hiyo news. Sasa mi nilipopata ile taarifa kwenye group ya WhatsApp nikashtuka kabisa, kwa sababu mi sikuwa najua hiyo kitu. Najiuliza vipi jamaa anaweza kufariki hivi? Alikuwa ni mzima, nilimuona online, jamaa kaniambia bwana, si ni hatari. Alafu mi nikamwambia kwa sababu mi niko Goma, huko Uvira, fuatilia alafu tuwasiliano, niambie mambo yanaendeleaje. Ndio hivyo bro.
Okay, poa, tumekuelewa. Hivi alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na mtafaruko na wasanii wenzake?
Kwa Kwa hiyo kabisa mi sidhani, lakini unajua mi sijuagi mambo ya wasanii na kuwaje. Yaani kuna watu pia ambao wanasemaga msanii inapofika muda sijui anataka kuaga dunia, kuna zile zile tu ambazo zinakuwa kama vile sijue dalili. Mfano angalia, kuna msanii ambaye anaweza akatoa wimbo, anatoa wimbo, vitu ambavyo anavizungumzia, mfano kwenye wimbo vya vifo vifo, watu wanaanza kusema itawezekana huyu jamaa alikuwa anajua kama anataka kuaga dunia. So kuna kipande fulani hivi cha wimbo kinatuoni saizi hata kwenye mitandao ya kijamii. Yaani Mr. Gave alikuwa anazungumzia sijue vitu vya unajua watu wa dunia wana upendo, wanaweza kupiga sapoti, lakini kindani ndani wanakaa kama vile wanafiki. Sasa vile vitu vyote vikatufungulia vitu ambavyo tulikuwa tuvijue. Unajua tu kwenye dunia yale vitu havikosake, ndo watu saizi wanapopitia vile vipande wanasema inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwa viendelee na watu wake wa karibu. Naweza nikasema hivyo, lakini siwezi nikakihakikisha sana.
Hivi unavyohisi wewe aliugua kwa muda gani? Yaani huo ugonjwa wake ulichukua muda gani kipindi anaugua ugua?
Huyu jamaa kuchukua kabisa hata muda mrefu, kwa sababu pia kuna show ambayo imepita ilikuwa ni ya jamaa ya msanii mwenzake anaitwa Belami, na nahisi ndio hiyo ule jamaa pale Uvira. Nikaangalia pia Mr. Gave alikuwepo, ndio maana vitu kama na hivyo vinaweza vikatuhakikishia kwamba magonjwa yake haikuchukua kabisa muda mrefu.
Vipi labda kuhusiana na wasanii ambao wapo kule Uvira, wamejikusanyeje, aidha wana ratiba gani kuhusiana na kumzika mwenzao?
Yani saizi kwanza, kuhusu wasanii wa pale Uvira naona wote wako kwenye, baadhi yao wakubwa kwanza wako kwenye majonzi, na fuatilia sana peji zao. Mfano kuna jamaa anaitwa Jilian, unajua hauwezi kosa kutaja mfano Big Three ya wasanii wa Uvira, ukose kumtaja Achilian, lakini pia na Mr. Gave, unaelewa. Na sometime mafans walikuwa wanawashindanisha kuwalinganisha. Nimeona pia naye anaposti basi zile tu salamu za rambirambi, lakini pia nimeangalia Mr. Champagne, pia msanii najua mnamjua, anakulia Uvira na Burundi, naye ameposti analia, wote wanasikitika wengi sana. Nadhani saa hizi wangali wanafuatilia na hawawezi kuzungumza chochote kuhusu ratiba. Lazima familia yake kwanza yenyewe inaweza kaizungumzia, na wangali wanafuatilia fuatilia kabisa vizuri.
Kwa mila za hapo kwetu, kwa vile jinsi walivyopeleka mwili monchwari, ilitangulizwa bendera. Labda kwa upande wako, aidha kwa jinsi unavyoona wanavyozikaga wasanii wengine, ndo mara ya kwanza hivyo inatokea, aidha ndo huwa ni kama kawaida ya kuweza kuweka bendera mbele ya maiti?
Mi nadhani kabisa siwezi nikasema ndo kawaida, amna kabisa. Ni kitu ambacho yani tumeshangaa tu kinatokea hivyo, sio kwamba kwa wengine wasanii wakifariki lazima inatakiwa kushimika bendera, kuwa na bendera mbele sijui ya mfu. Hii ni kitu ambacho siwezi nikasema ni cha kawaida cha sana, kutokana sijui na desturi za hapa ama pia mila, amna. Ni kitu ambacho tu niseme tu kimejitokeza hivyo.
Yeah. Hivi hapo Uvira ishawahi kutokea msiba wa msanii yoyote akafariki ghafla kama alivyofariki Mr. Gave?
Kwanza yani bro, acha tu niseme hiki kifo cha Mr. Gave kimeshangaza sana. Yani kimeshangaza watu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mzima kiafya mchana, basi anafariki. Kweli akijawahi kutokea tu hivi kabisa, mtu ambaye mnadili naye mchana, mnadili naye sijue asubuhi, alafu magharibi unasikia hayupo tena. Kifo cha hivyo hakijawahi kutokea hapa kwetu.
Una kipi cha kuambia watu, ndugu jamaa na marafiki?
Basi ni kuwatakia tu Sana familia yote ya Mr. Gave, nikizungumzia wazazi wake, ndugu wa karibu, lakini pia wale mafans wote ambao walikuwa wanakubali sana kazi za Mr. Gave. Unajua, si kama watangazaji tumepoteza. Unajua Mr. Gave alikuwa ni nyota bro, ni nyota wa Uvira, yani tumepoteza msanii mkuu. Hatuna mengi ya kusema, Mwenyezi Mungu amefanya na kazi yake haina makosa. Moyo wake, nafsi yake vitulizwe kwenye anga kabisa ya milele, naweza nikasema hivyo. Kweli tunaumia sana kupoteza msanii nyota kama Mr. Gave.
Utamkumbuka kwa lipi?
Mr. Gave ni kijana ambaye kwanza alikuwa na pambana sana kimuziki, niseme hivyo. Ni mtu ambaye alikuwa na ile shauku kubwa sana ya kuuza mziki wa Uvira nje sana. Ukifikiria kazi za mbele, ni jamaa ambaye amesuka ma collaboration makubwa sana. Amewahi kufanya na Mr. Blue, amefanya na H Baba. Yani unakuta ni msanii alikuwa anajituma sana. Kazi zake za hapa nyuma hapa amefanya mbili, nadhani kuna Suzana na ile Shaj. Ukiangalia hata clip zake zilikuwa zinanyoka zinatakata. Ni mtu ambaye alikuwa anawekeza hata kwenye kazi zake, na ni mtu ambaye alikuwa na malengo, yani ndoto kubwa sana, aende zaidi na pale. Kwa hiyo basi ni kijana, ndoto zake zimefikia tu hivyo, zinakata. Ndo Mungu, ila jamaa nitakumbuka sana ile kujituma yake ya, alikuwa ni shujaa kabisa, alikuwa anapambania mziki wa Uvira.
Basi sawa, sisi tuseme asante sana, lakini pole sana kwa hicho ambacho kimeweza kutokea kumpoteza ngwiji aiza kiongozi wa mziki hapo Uvira.
Shukran, shukran sana brother.
Asante sana. Basi ukiona simu yetu tena tunaweza tukakurudia kwa sababu ya kujua kinachoendelea huko DRC.
Haya basi, na mimi nitazidi tu kufuatilia programu mpya ikija, ama sijui familia yake ikizungumza chochote, basi tutawasiliana.
Asante sana. E bana, huyu hapa ni mtu kutoka huko DRC ambaye tuliweza kuzungumza naye hivi punde kuhusiana na hicho kinachoendelea huko kwenye msiba wa kiongozi wetu Haiza Ngwiji wa mziki hapo Uvira. E bana, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, maana tutamkumbuka kwa mengi sana. Una kipi cha kuongea kiongozi wangu?
Sina cha kuongea kiongozi.
Basi asante kaka.
Asante bro.
Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza kuhusiana na msiba huu ambao unaendelea hapa kwetu, maana hata hapa kwetu tunayo masikitiko makubwa kumpoteza Mr. Gave, maana aliweza kufanya collaboration na watu wengi hapa kwetu pamoja na huko Uvira. Watu walitoka hapa na kwenda kufanya naye huko, wasanii na hapa kwetu wameweza kujiandaa ili kwenda kumzika mwenzao, na hapa tupo na Topaz GR bana Mr. Kabrandi Kadogo. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana tutakuonyesha chochote kile kinachoendelea huko Uvira. Kwa wale ambao wanatufuatilia wakina Mamilo, wakina Dapriska, basi big up sana. Wakina Ebunga Lolacha, tunasubiri komenti zenu hapo chini bana. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.